Haleluya. Haleluya. Kuombe usimame dakika chache kabla sijazungumza haya. Una miguu mizuri, Mungu aliyokubariki, simama kwa miguu yako. Niombe tu dakika chache, watu wa praise mtuimbie wimbo kidogo wa kuabudu. Haleluya, watu wa praise.
Wewe ni Mungu
Inua mikono yako mwabudu Bwana.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa, mataifa yote kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu Baba usiyeshindwa, mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Ongeza makofi mengi kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Pata nafasi uketi. Wakati unaketi kwenye uwepo wa Bwana mwingi sana, mwambie jirani yako kuna uwepo wa Bwana mwingi sana. Ongeza sauti, mwambie kuna uwepo wa Bwana mwingi sana mahali hapa. Sauti haijasikika, mwambie kuna uwepo wa Bwana mahali hapa mwingi sana. Haleluya, haleluya. Muulize jirani yako, umesalimiana na watu uliowakuta hapa? Watu wote mmesalimiana? Haleluya. Hebu dakika mbili tu salimia mwenzako, salimia tu watu watano. Hakikisha unasalimia watu watano, tini bora. Watu watano tu. Salimia mwenzako. Mwambie za huko, hata hujamuuliza umetokea wapi. Haleluya, haleluya. Salimia mwenzako, salimia watu watano, salimia watu watano kwa ajili ya utukufu wa Baba. Salimia watu watano kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hata kule nyuma tembea, umsalimie mwenzako, umuulize umetokea wapi jeshi la mbinguni. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba uketi kwenye uwepo wa Bwana. Ulize jirani yako, mbona umenuna, umepatwa na? Haleluya. Naomba tu nisikilize kwa machache nayotaka nikusemeshe. Haleluya, haleluya. Huwezi kupokea kitu chochote kama umenuna.
Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu ukae uwaze gharama uliyoitumia kuja hapa na muda unaotumia, alafu ukatoka hauna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa umepata hasara kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa umepata nini? Utakuwa umepata hasara. Kwanza umetumia nauli, umepoteza muda, alafu ukatoka hivyo hivyo, haipendezi kabisa. Haleluya. Kwa hiyo jipange kupata kitu kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Haleluya. Bwana ametukusanya hapa, ana makusudi yake. Haleluya. Namshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya kunipa kibali kusimama mbele yako, lakini pia kwenye madhabahu hii. Bishop, nakushukuru sana kwa ajili ya kunipa neema hiyo, lakini pia kwa ajili ya mkurugenzi wetu. Pigie Bwana Yesu Bishop wetu wa mahali hapa, lakini na mama pia. Haleluya. Na askofu wetu mkuu, lakini pia na mama yuko hapa. Bwana Yesu awabariki sana. Lakini pia jopo lote la uongozi wa mama na mkurugenzi wetu, Mungu awabariki sana. Lakini pia na wewe zaidi ujipigie makofi ambayo umekuja. Sijawahi kuona mtu asiyejipenda kama wewe. Anajipigia makofi ya design hiyo. Haleluya. Haleluya. Kama ya kwako yako hivyo, hebu mpigie Bwana Yesu tuone ya Bwana Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, ngome mara nyingi waga zinaangushwa na kelele za shangwe. Haleluya. Haleluya. Walioangusha ngome wa kuziangusha kwa kelele za vilio zilikuwa ni kelele za shangwe. Haleluya. Unapopiga kelele za shangwe ngome zinavunjika. Hebu piga kelele kwa Bwana Yesu za shangwe nyingi. Haleluya, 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 haleluya. Ndivyo ngome waga zinavunjika kwa design hiyo. Haleluya. Na kwa sababu hiyo tuna muda mchache sana ambao Mungu ametupa neema hiyo. Nahitaji kuzungumza na wewe mambo machache. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kama una Biblia yako, kabla sijaongea mambo mengi, naomba ufungue kitabu cha Hagai. Fungua kitabu cha Hagai ile sura ya kwanza. Fungua kitabu kile cha Hagai ile sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 14. Kama umepata nisikie amen. Kama umepata nisikie amen. Ninapenda sana kuona mama ambaye amekuja kwenye kongamano hili akiwa na mahala pa kuandika, lakini pia akiwa na Biblia. Haleluya. Itakusaidia sana, maana hapa tunakuja kujifunza na kupata vitu vipya, lakini tunaomba Mungu atubadilishe pia. Haleluya. Nitafurahi sana nikiona Biblia zinainuka juu kwa namna hii. Hebu amsha Biblia yako kama unayo. Ila tuliopo wengi, ila Biblia chache. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nahitaji kusoma neno la uzima. Amen. Uwe na mahala pa kuandika, lakini unapata kitu kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Basi na kwa sababu hiyo muda wetu ni mchache, ninaomba usome hilo neno. Tusome kwa pamoja, sio mmoja mmoja, wote tusome hapo. Kitabu cha Hagai sura ile ya kwanza mstari wa 14. Kama umepata nisikie amen. Nisikie amen. Tusome hapo kwa pamoja, 1 2 3 twende. Bwana akaiamsha roho ya Zerubabeli mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda, na roho ya Yoshua mwana wa Sadaki kuhani mkuu, na roho zao mabaki ya watu, wakaenda wakafanya kazi katika nyumba ya Bwana wa majeshi Mungu wao. Naomba turudie tena. Bwana akaiamsha roho. Sema Bwana akaiamsha roho. Ongeza sauti, sema Bwana akaiamsha roho. Ya nani? Na ya nani? Na ya nani tena? Na ya nani tena? Na ya nani mwingine? Kuhani nani? Na roho ya nani? Watu wakaenda wakafanyaje?
Wakafanya kazi katika nyumba ya Bwana wa majeshi Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunataka tuweke msingi hapo wakati tunataka tujifunze vitu kadha wa kadha. Amen, amen. Haleluya. Mwambie jirani yako, Bwana anahitaji roho yako iamke tena. Ongeza sauti, mwambie Bwana anahitaji roho yako iamke tena. Ongeza sauti, mwambie Bwana anahitaji roho yako iamke tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kawaida roho ya mtu inafikia hatua waga inazimia na kuchoka. Unanisikia eh? Roho inafanyaje? Inachoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuna wakati unafikia unamtumikia Mungu, mtu anasema yani mimi najisikia kuchoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunataka kuona roho za wamama zinaamka kwa upya na kutenda kazi kwa kiwango cha juu sana. Haleluya. Sikilize, mwambie jirani yako Mungu anataka kutenda jambo kwa kumtumia mwanamke. Mwambie jirani yako Mungu anataka kutenda jambo kubwa kwa kumtumia mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Wanawake ni wengi zaidi, kwa hiyo Mungu anataka kuingiza roho yake ndani ya wamama, alafu ndio watakaokuwa wanatenda kazi kwa ukubwa sana kuliko hata wanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu pigie Bwana Yesu makofi mengi sana. Wakati tuko mahali hapa, bishop wetu alizungumza kwa habari ya mwanamke na uwezo wake. Amen, amen. Akasema mwanamke ni mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na Mungu anapotaka kutenda kazi, waga hashuki duniani akaanza kutembea. Nanielewa vizuri eh? Mungu waga roho yake inaingia ndani ya mtu, alafu Mungu anaanza kutenda kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unasikia Mungu anasema sitokaa tena kwenye mahekalu yaliyotengenezwa na mikono ya wanadamu, bali nitaanza kukaa ndani ya mahekalu ambaye ni wewe na mimi, wewe ndiye hekalu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Roho wa Mungu anakaa ndani yako, anaanza kukutumia kutenda na kutengeneza mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, roho yangu inatakiwa kuamka leo. Roho yangu inatakiwa kuamka leo. Iamke tena kwa upya, itende kazi tena kwa upya. Naomba unisikilize, inawezekana kuna mambo mengi umeyasikia yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine wakakata tamaa, na wengine wakachoka, na wengine wakarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe ambaye bado haujarudi nyuma, roho yako inatakiwa iamke, ione kuwa taifa lote la wamama linabadilika na linamjua Mungu. Mungu anataka kuona wanawake wamebadilika hapa duniani, wote wanamjua Mungu. Naomba mpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya jambo hilo. Pigie Bwana Yesu makofi mengi sana. Mungu anataka kuona wamama ndio wanaohubiri Injili kuliko wanaume. Mungu anataka kuona wamama ndio ambao wanakuwa wachungaji kuliko wanaume. Mungu anataka kuona wamama ndio wanaohubiri Injili. Mungu anataka kuona wamama ndio wainjilisti. Mungu anataka kuona wamama wanakuwa viongozi ndani ya taifa. Mungu anataka kuona wamama wanakuwa ni vyombo vikubwa ambavyo vinaweza vikatengeneza jambo kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Lakini utakuwa hivyo kama roho yako imelala, haiwezekani ukawa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Mungu anazungumza kwenye habari ya Hagai, watu roho zao zililala. Unanisikia eh? Zililala, wakasahau kazi ya Bwana, wakaisahau nyumba ya Bwana. Biblia inasema Mungu akaamua kuiamsha roho. Na mimi leo ninatamka Bwana ataiamsha roho yako kwa jina la Yesu. Bwana ataiamsha roho yako, hata kama imelala ataiamsha, hata kama imechoka ataiamsha, itakuwa na nguvu tena kwa jina la Yesu. Haleluya. Mara nyingi sasa roho ikichoka au ikilala, watu wanashindwa kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akichoka au roho yake ikalala, mtu anashindwa kutenda. Kulala kwa roho ni kuacha kutenda yale unayoyajua ya Mungu, ukayaacha kuyatenda na unayajua. Ujue roho yako imefanyaje? Imelala. Muulize jirani yako, yale ya Mungu unayoyajua unayatenda? Ongeza sauti, muulize, hayo ya Mungu unayoyajua unayatenda? Ongeza sauti, mwambie, yale ya Mungu unayoyajua unayatenda?
Anasemaje? Mungekuwa mnayatenda tungekuja wengi zaidi ya hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka kuhubiri injili kubaki kwa mkurugenzi, sio kwa kwako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema injili inatakiwa ihubiriwe na kila mtu, sio watu fulani, kwa kila nani mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati naangalia hapa ninaona watu wanatazama kama vile wamechoka, yani wamekata tamaa, wamejikinai, bali aliyepumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe.
Bali aliye huibomoa kwa mikono yake mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaona mwanamke ambapo anatumia uwezo alionao kujenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kibibilia tunaona mwanamke anatumia uwezo alionao kufanyaje? Kujenga. Anayezungumzishwa huyu yeye kufanyaje? Kujenga. Mikono unayoitumia, isikilize vizuri sana. Mikono yako unayoitumia ni kutumia uweza Mungu aliyokupatia kwa ajili ya kujenga. Anayejenga waga anatumia mikono. Anisikia vizuri eh? Anayejenga waga anatumia nini? Mikono. Anajenga, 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 anatengeneza, anatengeneza. Kuna mahala ambapo mwanamke ambaye anaweza akajenga waga mara nyingi ana mpango wa kuhakikisha anaingiza kipato kwenye familia alionayo. Mbona nisikilize vizuri. Kipato sio lazima uwe na ajira. Unanisikia eh? Sio lazima uwe na nini? Na ajira. Kuna watu wana fedha nyingi na hawajawahi kuajiriwa tangu wamekuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana pesa nyingi na hawajawahi kufanyaje? Kuajiriwa. Kitendo cha Mungu kukupa macho, akakupa akili, akakupa mikono, akakupa ufahamu. Hiyo ni nguvu isiyokuwa ya kawaida ambayo Mungu amekupatia. Unaposikia mwanamke ni jeshi kubwa, amepewa mamlaka, amepewa uwezo wa kutengeneza na kubadilisha ambapo hakuna giza, akaliondoa giza akaweka nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mahala ambapo palikuwa ukiwa, ana uwezo wa kuondoa ukiwa alafu akaweka kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema kwa jina la Yesu. Baba Mungu, naomba unisaidie. Naomba unisaidie niwe mtu wa kutengeneza kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Naomba tusogee pale mbele kidogo. Kwa nini andika, kwa nini anatakiwa kuwa mwanamke ndo ajenge, sio mwanaume? Kwa nini anatakiwa kuwa mwanamke ndo ajenge, sio mwanaume? Kwa nini? Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini awe ni mwanamke asiwe mwanaume na yeye akajenga? Mwanamke ndo anatakiwa ajenge. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mwanamke ana mambo yafuatayo ambayo Mungu amempatia ili awe nayo. Ndio maana ana nafasi ya ujenzi. Na jambo la kwanza, mwanamke ameumbwa au ameambiwa awe msaidizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hakuna fundi anayeweza akajenga nyumba asipokuwa na msaidizi. Unanisikia vizuri eh? Fundi yeyote hatajenga nyumba bila kuwa na nani? Na msaidizi, hataweza. Kwa hiyo jambo la kwanza, amewekwa kuwa msaidizi. Jambo la pili, mwanamke amewekwa kama mlinzi wa mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Amewekwa kama nani? Mlinzi wa mwanaume, kama baba yetu alivyozungumza. Lakini jambo la tatu, mwanamke kama mjenzi wa nyumba yake. Anaweza akajenga nyumba za wengine na anaweza akajenga nyumba yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo lingine, mwanamke anaitwa ni mshauri. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaitwa nani? Mshauri. Sema mimi ni mshauri. Sema mimi ni mshauri. Mwanamke ni kama mtu anayeweza akaleta kibali cha mume wake. Unaweza ukasababisha mume wako akapata kibali kwa watu au asiwe na kibali kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukasababisha awe na kibali au asiwe na kibali kwa watu, wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia mwanamke kama msaidizi tumeona eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Angalia kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ile ya 5 na mstari ule wa 14. Timotheo wa kwanza sura ile ya 5 na ule mstari wa 14. Timotheo wa kwanza Ile sura ya 5 na ule mstari wa 14. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Fungua kitabu cha Timotheo wa kwanza ile sura ya ngapi? Na ule mstari, kama kuna mtu amepata nisikie amen. Timotheo wa kwanza sura,
Nitasoma katika jina la Yesu.
Timotheo ngapi?
Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14.
Kama umepata nisikie amen.
Amen.
Nisikie amen.
Amen.
Tusome hapo kwa pamoja, 1 2 3 twende.
Basi napenda wajane ambao si wazee
Kuna watu hawajapata au kuna watu, tusome hapo 1 2 3 twende. Basi napenda wajane ambao si wazee waolewe, wazae watoto, wawe na madaraka nyumbani, ili wasimpe adui nafasi kulaumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Unisikilize vizuri. Unajua habari ya kulaumu? Unajua sababu ya kulaumu? Unajua mtu anayependa kulaumu? Ulishawahi kukutana na mtu anayelaumu? Ulishawahi kukutana naye? Vizuri. Ni mtu ambaye asiyejishughulisha na mambo. Unanisikia? Haleluya. Ni mtu asiyejishughulisha na nini? Na mambo. Kwa hiyo anakuwa ni mtu wa kukaa analaumu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu. Baba Mungu, naomba unisaidie niwe na cha kufanya. Mtu kukupa kitu cha kwake au kukunyima, hilo ni jukumu lake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kukutana na mtu ana gari ukamuomba lift akakupa au akakunyima, hiyo ni jukumu lake. Akupe au afanyeje? Au akunyime. Sasa shida unaanza kulaumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na watu ambao mara nyingi hawajishughulishi, utakuta wamekaa mahala kwa ajili ya kuzungumza habari za watu wengine na kulaumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utamwona atakuomba kitu ambacho wewe ulijishughulisha umepata, alafu yeye hajajishughulisha kupata, anaanza kulaumu. Mwambie jirani yako usiwe hivyo. Mwambie usiwe hivyo. Usiwe mtu wa kulaumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema wajishughulishe, wawe na maisha yao wenyewe. Mwambie jirani yako na wewe ujishughulishe, uwe na maisha yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie uwe na maisha yako mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Sikiliza nikwambie, hakuna kitu kibaya hapa duniani. Mtu mzima una mikono, una uwezo wa kufanya chochote, alafu kageuka kuwa tegemezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Una mikono, una miguu, una uwezo, una macho, halafu hata una akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu ukawa tegemezi. Mtu yeyote anayekuwa tegemezi siku zote waga ni wa kulaumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ataomba mtu atamnyima kitu, baadaye ataanza kulaumu. Fulani niliona kabisa jana alipata pesa, alafu nimeenda kumwomba 10,000 ameninyima. Ile sio ya kwako, ni ya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana uwezo wa kukupa au asifanyeje? Mwambie usiwe tegemezi. Sema kwa jina la Yesu, roho ya utegemezi ninaiondoa ndani yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya. Sikiliza nikwambie, hii injili ili iendelee kusonga mbele inahitaji fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama inahitaji fedha, lazima wewe na jirani yako lazima muifanye injili kutembea na kusonga mbele. Haitoweza kutembea kama huwezi kuwa na uchumi. Hautakuwa jeshi kubwa kama huwezi kuwa na uchumi. Hakuna military ambayo inaweza ikawa na mamlaka au na mandate bila kuwa na uchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Sema kwa jina la Yesu, roho ya utegemezi ninaiondoa ndani yangu, ninaiondoa ndani yangu katika jina la Yesu. Mikono yangu lazima iwe na cha kushika katika jina la Yesu. Amen, amen. Haleluya. Kwa hiyo mtu anapokuwa tegemezi anageuka kuwa ni mtu wa kufanyaje? Wa kufanyaje? Wa kufanyaje? Ongeza sauti, anakuwa ni mtu wa kufanyaje? Wa kufanyaje? Mtu ambaye ni tegemezi lazima awe na lawama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lazima uwe na nini? Uniondolee lawama ndani yangu katika jina la Yesu. Mtu ambaye ana lawama pia ana kitu kinachoitwa manunguniko. Unanisikia eh? Ana kitu kinaitwa nini? Manunguniko. Sema kwa sauti, manunguniko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama uliwahi kusoma kwenye kitabu cha Kutoka, unakumbuka wana wa Israeli wakati wanatoka Misri, walipofika jangwani wakaanza kufanyaje? Waliponungunika Bwana alifanyaje? Bwana aliwafanyaje? Bwana aliwafanyaje? Bwana akawacha akakaa pembeni. Kwa hiyo unakuta mtu ameokoka alafu anakaa na manunguniko. Bwana hawezi kukaa mahala palipo na manunguniko. Bwana hawezi kukaa mahala ambapo umejaa manunguniko ndani ya moyo wako. Utakuwa unaingia kwenye maombi unajidanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Roho ya manunguniko imefanya watu wengi au wamama wengi kurudi nyuma kiroho kwa sababu ya roho ya manunguniko. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na mtu amefikiri anatembea na Mungu, kumbe Mungu alishamwacha kwa sababu ya manunguniko alionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hawezi kukaa mahala ambapo pamejaa ndani ya moyo umejaza manunguniko. Tunapozungumzia jeshi kubwa, lazima jeshi ambalo linaweza likabadilisha ulimwengu, ambalo linaweza likapindua taifa, likahakikisha taifa na falme za giza zinageuka kuwa falme za mwana kondoo. Lazima liwe ni jeshi linalojishughulisha, lisilo na manunguniko, ambalo halina lawama. Mpigie Bwana Yesu makofi mengi. Haleluya. Hakuna jeshi lenye manunguniko na lawama, halijawahi kutokea. Haleluya. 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 Sema mimi ni jeshi kubwa. Sema tena, mimi ni jeshi kubwa. Kuanzia leo Mungu anisaidie niwe na cha kufanya, niwe na cha kushika. Nisikilize niseme na wamama. Kuna mama wengine hapa, mko hapa, waume zenu wana uwezo mkubwa. Unanisikia eh? Unaweza ukamwambia nipe milioni akakupa, nitaka viatu anakupa, maana ana uwezo mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini naomba unisikilize nikwambie hiki kitu. Kama hautakubali kujishughulisha na kitu chochote, kama hautakubali, Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi hapa duniani tupo, lakini ni wapitaji. Mwambie jirani yako, mimi niko hapa duniani ila ni mpitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati utafika hatapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uwezo ukasema Mungu hapana, huyu kwa kuwa ninamtegemea lazima abaki. Mungu anasema ninamhitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema nafanyaje? Namhitaji. Na ndio maana unakuta kwenye vilio vingine mama analia anagalagala sana, usije ukafikiri anaumia sana kwa ajili ya mume wake, basi anaumia, maisha itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Anaumia, maisha itakuwaje? Maana waleti yangu imechanika. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana waleti yangu imefanyaje? Imechanika. Wakati unapotoka hapa kwenye kongamano hili, ujiulize kama huyu Mungu mtu akiamua kumtoa na ndo namtegemea itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama Mungu ameamua kumtoa itakuwaje? Lazima ujiulize hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukijiuliza